Oi, kaa kitaalamu wewe kwa sababu tuko live na maisha. Eh bana, habari yako wewe binafsi. Another beautiful day ambao tumekutana tena. Sam Nkou, that's my name. Mimi niko na shemeji yenu hapa Johari. Inakuwaje?
Shwari.
Wewe shemeji yao?
Hapana.
Nazingua. Anyway, inakuwaje? Au sio?
Shwari kabisa. Niko poa.
Poa poa. Eh bana, mezoea kuniona nikiwa mwenyewe. Nimeongeza team, niko na Johari. Wasalimie bana hao watu ambao wanakucheki wewe.
Hello, habari zenu? Kama alivyonitambulisha ndo ninavyoitwa.
Okay, huyu ni Johari. On the street. Tuko kwenye stand ya Lwamgasa, magari ya kwenda Lwamgasa. Hapa kuna story ambazo tunaweza kupiga na washikaji kuhusiana na vitu ambavyo vinakuwa vina trend kwenye mitaa na vitu ambavyo labda ni kero kwao kwenye maisha kwa ujumla. Inakuwaje bro?
Safi mambo.
Poa, mambo nini?
Safi kabisa.
Umekula maruni mzee?
Hamna, kawaida tu.
Au sio? Anyways, inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Poa poa. Hivi simu inaitwaje?
Hii simu ni kigoroka cha Tecno.
Goroka. Sasa si umiliki simu kali kama mimi.
Ah, maisha ndo tizi yani.
Au sio?
Maisha magumu.
Hivi shughuli zenu hapa huwa ni nini?
Hapa tunapiga daladala.
Kwa maana gani labda daladala vipi yani?
Yaani hapa tunasafirisha abiria kutoa Katoro kupeleka Lwamgasa.
Okay, heshima yako bro.
Marhaba, ujambo?
Jambo kabisa, uko poa?
Salama kabisa.
Umekula jinsi ya maana sana mzee, full jeans.
Yaani wasiwasi hamna, maisha mazuri.
Au sio?
Eh.
Hivi kuna tofauti gani kati ya kijana na mzee kwenye mavazi?
Ah, mimi ukimkuta mzee ambaye anavaa ovyo basi naye ni ovyo tu.
Kwa sasa wewe umekula kijana au umekula kimzee yani?
Yaani kwa kivyote vyote.
Anyways, poa poa, unafanya nini hapa?
Hapa ndugu yangu mimi hapa nipo nashughulika nasafirisha abiria kwenda Lwamgasa hapa.
Okay, poa. Hivi kabla hujamuonga mwanamke mamako unamtumia shilingi ngapi?
Swali gumu hilo.
Sema tu unafunguka.
Wachache wanaotuma.
Okay. Anyway,
Kwa upande wangu mimi unatuma iliyopo.
watume iliyopo. Anyways, poa, niambie changamoto ambazo mnakutana nazo za labda hapa kwenye shughuli zenu na zinatokana pia na wateja au zinatokana pia na watu ambao mnapiga piga shughuli kama hizo ni nini hasa?
Hapa kimbizwa kimbizwa.
Sasa mwanangu, ukizingua si lazima ukimbizwe?
Hamna, tuzingui, lakini ndio hivyo yani sehemu hii hapa unaweza kashangaa sasa hivi wakatimba hapa washikaji tukakimbia kimbia.
Huu inatokana na nini labda kukimbizwa?
Sijajua, labda nahisi sio sehemu husika.
Okay. Anyways, mshawahi kutafuta labda sehemu husika labda mkaonyeshwa au mkapuuziwa mawazo yenu?
Ah, tumeshajaribu mara nyingi lakini sasa ndio hivyo, hapa ndio makao makuu hapa. Huwa tunakimbia tunarudi.
Kama kukimbia inaonyesha kwamba sio sehemu sahihi, lakini yenyewe mnakuwa mna force, hamuoni kwamba labda inaweza ikaleta madhara labda wakati mwingine?
Ah, si unafahamu nchi ni kila siku kutumbuliwa, kwa hiyo lazima ulielewe hilo kwamba kutumbuliwa kupo tu.
Hivi kazi umeanza lini?
Hii kazi saa miezi miwili saizi. Ndo niko hapa yani. Ah, kwa mimi nasema inanilipa upande mwingine, lakini upande mwingine ndio hivyo yani.
Unaizungumziaje labda changamoto ambazo mnakutana nazo kama kukimbizwa na vitu kama hizo hapa?
Bana, changamoto ndo kama zilivyo. Kwa nauli yenyewe kutoka hapo kwenda kule na nauli ndogo sana, umeona. Sasa ukiangalia na mikiki ya barabarani na pesa ambayo unaipata ni pesa ndogo. Kuna service point karibia mbili tatu. Sasa yani unashindwa ujimedi vipi ili maisha yaendelee kwenda mbele, umeona. Kwa hiyo tunaomba tu bwana, unajua serikali uongozi upo siku zote, umeona. Ila sana tunaomba tulegezee kidogo.
Kipindi kile Bwana Yesu wakati anazunguka zunguka kufanya mambo yake na kuhubiri, kuna mtu mmoja hivi alipanda juu ya mti amuone. Hivi alipanda kwa sababu alikuwa amuone au ni kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha asimuone huyo?
Alikuwa mfupi kama baba Kijumile.
Kama nani? Inakuwaje?
Shwari.
Anyways, mishe gani hapa mzee?
Kama kawaida yangu mimi nasongesha hizi tundinga utu tudogo tu.
Au sio? Hapa mnakimbizwa kimbizwa sana, inaonekana kama hamko sahihi au sio sehemu ambapo mmetengewa. Hii wewe unazungumziaje au mnajipangaje pangaje kwenda sehemu ambayo labda serikali imetenga kwa ajili ya mavitu kama hayo?
Cha kwanza sisi hatujapewa eneo. Tulipeleka hizi gari zetu kule stendi, tukaambiwa gari ndogo haziwezi kukaa na basi stendi moja. Kwa hiyo gari ndogo itakiwa tupewe eneo na halmashauri. Lakini tukija hapa tunafukuzwa, tunaomba eneo hatupewi. Kwa tunabaki kuwa hewani hivyo hivyo. Siku mbili tatu mnafukuzwa, siku mbili tatu wanawaachia. Bado vile vile tukipakia hapa tukienda huko lazima tena watuvunje goti. Umeona?
Tafsiri nyingine ya chombo cha habari ni sauti kwa wasiokuwa na sauti. Sasa sisi tumekuja wewe upaze sauti, wewe unawaambia nini watu ambao wanahusika na vitu kama hivyo?
Mi naomba serikali tutengee eneo. Tutengee eneo kama hapa wataki sisi tuwepo, watutengee eneo, watuambie sisi teksi tutapaki maeneo fulani, tutapakilia sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Lakini hiyo wanatutukimbiza hivi, hatuelewi hatima yetu ni nini. Kwa hiyo tufe au sisi tusile, sielewi maanao.
Hivi siku umekimbizwa wewe ukavunjika mguu, mtu wa kwanza kuhudumia familia yako atakuwa nani?
Sidhani kama itafikia hatua ya mimi kukimbizwa kwa sababu ya traffic.
Maombi yako kwa serikali na watu ambao wanakusikia wenye uwezo na dhamana ya kufanya vitu kama hivi ni nini?
Yaani sisi kwa kifupi zaidi tunaomba tutengewe eneo, alafu bado check point zipungue. Kwa sababu gari unakuta ni ndogo hii, unapigwa faini 3, 4, unaona. Sasa unajikuta labda gari umepewa ya nani ya kiwango, unajikuta unapeleka maneno kwa mtu.
Sam, because we told you kwamba tutakuwa tunapiga mastori kibao the street kama kawaida yetu. Usisahau kutufuata kwenye Instagram page yangu ambayo ni samunko_tz, Sam afu n nko ya NKO. Utakuwa umetisha kinoma noma. Behind the camera ni Maproso. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.